Rigathi Gachagua amekiri kwamba vita dhidi ya makundi ya wakiritimba katika sekta ya majani chai na kahawa sio kazi rahisi, na kusema kwamba ni sharti wakulima wawe na subira kwa ufanisi kupatikana kwenye sekta hiyo.
Hata hivyo, Riggy G amesema serikali haitalegeza msimamo wake wa kujaribu kuzima kampuni za biashara zisizokuwa halali katika sekta ya chai na kahawa.
Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana kina cha taarifa hiyo.
Asante sana, tumpigie makofi.
Hivi majuzi, Rais William Ruto alimwagiza Naibu Rais Rigathi Gachagua kuratibu sekta za kahawa na chai ili kuhakikisha wakulima wanapata manufaa zaidi. Rigathi alichukua jukumu hilo la kuangamiza makundi ya wakiritimba katika sekta hizo, lakini sasa amekiri kwamba ni gongo la mlima wa kupanda.
Hii kahawa iko makatel. Hapa wanatununulia kahawa shilingi 80. Pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000. Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka niwaondoe ama niwachane na hawa? Niwaondoe? Na ni watu kali. Hiyo watu.
Akizungumza hii leo katika kaunti ya Nyeri, Gachagua ameshutumu vikali makundi yanayoshika mateke sekta hizo, huku akisema kwamba bado hajakata tamaa na wala serikali haitalegeza msimamo wake dhidi ya makampuni za biashara zisizo halali katika sekta ya chai na kahawa.
Hawa watu walikuwa wanakula pesa ya watu ya kahawa, mtafuta kitu kingine ya kukula. Si bonus umeona nimesukuma yuko mzuri? Si ni afadhali? Na bado. Hiyo watu ya KTDA niliwaita, nikawaketisha chini. Nikamwambia hii mambo ya kupimia wakulima pesa kama dawa muache. Bonus iko mzuri kiasi, lakini tutaendelea.
Aidha, naibu rais ameshutumu serikali ya hapo awali akidai kwamba watu waliokabidhiwa kazi ya kushikilia sekta hiyo ya kilimo cha kahawa na majani chai walikuwa wakifanya kazi na kampuni za walaghai.
Waliokuwa serikali hiyo ndio wenye kufanya biashara. Ili inaitwa conflict of interest. Benki zote ni zao, kahawa ni yao, majani chao ni yao, maziwa ni yao. Kazi yao tu ni kutengeneza faida faida na kuficha pesa ng'ambo, na mkulima anaendelea kuumia.
Gachagua ameahidi wakulima kwamba wataanza kuona mabadiliko miezi 6 ijayo. Margaret Kimathi, NTV.